Naitwa Dr. Ntuli Kapologwe, ni mkurugenzi wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tumeweza kufanya mkutano wa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri pamoja na waganga wafawidhi wa hospitali za rufaa za mikoa nchini kwa takriban siku 5. Mkutano wetu ulianza tarehe 20 na tumehitimisha leo tarehe 24. Mkutano huu ulikuwa mkutano wa tofauti kulinganisha na mikutano mingine ya miaka iliyopita. Kwanza tumeweza kufanya vitu vyote live, watu waliweza kupata YouTube channels ambazo ni live, lakini ukiachia hivyo waliweza kutweet live na hivyo kufanya mkutano kuwa tofauti kulinganisha na miaka mingine. Ukiachia hilo, katika mkutano huu tulikuwa tumeweka watu kwenye panels, kwa watu waliweza kujadili mada mbalimbali na tulialika watu ambao ni wabobezi kwenye masuala ya afya, ustawi wa jamii na lishe, waliweza kujadili mada mbalimbali na pia washiriki waliweza kuchangia katika mada hizo. Lakini ukiachia hivyo, baada ya mkutano tuliweza kujadiliana mambo kadhaa, na niseme tu mada zilizoweza kujadiliwa katika mkutano huu zili takriban mada 45. Na mwisho wa mkutano huu ambao ni leo, tumeweza kuwa na maazimio 9 na maelekezo yapatayo 11, na hivyo kufanya kwamba mada pamoja na maelekezo au maazimio pamoja na maelekezo kufikia 20. Lakini maelekezo yalitoka wapi? Maelekezo yalitolewa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa Suleiman Jafo, Naibu Waziri wa Afya, ndugu yangu Ndugulile. Pia waliweza kutoa makatibu wakuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Injinia Nyamwanga, na katibu mkuu kutoka Wizara ya Afya Dr. Zainabu Chaula, lakini pia na naibu katibu mkuu kutoka Ofisi ya Rais anayeshughulikia masuala ya afya Dr. Dorothy Gwajima. Na hiyo inafanya mkutano huu kuwa tofauti. Na mkutano huu umekuwa tofauti kwa maana kwamba hata maandalizi yake yalijumuisha wizara zote mbili, kwa maana Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Afya. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba kwa hivi sasa tunaandaa mikakati wa namna ya kutekeleza yale maagizo pamoja na maazimio yaliyotolewa na viongozi, ili mwakani ifikapo mwezi Agosti tuweze kufanya tathmini ni kwa kiasi gani tumeweza kutekeleza maagizo pamoja na maazimio yaliyotolewa katika mkutano huu. Nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru sana Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ujumla wake, kuanzia idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe pamoja na idara nyingine, lakini Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee, Watoto, wadau wote walioshiriki, lakini bila kusahau idara ya Health Promotion, idara ya afya kwa kuweza kufanya mambo yote live, bila kusahau pia tasnia ya wanahabari wote walioshiriki kwa takriban siku 5 na kufanikisha mkutano huu. Asanteni sana.